Unajua, Donald Trump aliwagusa pabaya sana Waarabu na imani zao. Trump alivuka mstari mwekundu ambao ulikuwa umewekwa kwa muda mrefu sana baada ya kutambua Jerusalem kama ni mji mkuu wa Israel. Waarabu na mataifa mengine mengi ya Kiislamu hawajawahi kukubaliana na maamuzi yoyote kutoka Israel na washirika wake. Lakini tambua pia Wayahudi hawatarudi nyuma. Wao wanafuata Biblia nini inasema na sio historia inasema nini. Jerusalem haijawahi kuwa mji mkuu wa Palestina. Jerusalem ni mji mkuu wa Israel tangu miaka 3500 iliyopita, kulingana na mtazamo wa Wayahudi na wale wanaofuata imani ya Kiyahudi. Maamuzi ambayo aliyachukua Donald Trump ya kuitambua Jerusalem kama ni makao makuu au mji mkuu wa taifa la Israel yalifungua sura mpya na kuongezeka uhasama mkubwa sana Mashariki ya Kati na dunia kwa ujumla. Na pia tutashuhudia umwagaji mkubwa sana wa damu na vita mfululizo. Wataalamu wa maneno wanasema kwamba chokoza nyuki ule asali, na wengine wakaenda mbali zaidi kwa kusema mwaga mboga ni mwage ugali. Lakini kwa Trump yeye imekuwa ni tofauti kabisa. Alimwaga vyote kwa wakati mmoja. Waarabu wamegoma na wanahangaika kumtafuta mchawi wao ni nani. Trump na serikali yake walitambua Jerusalem kama ni mji mkuu wa taifa la Israel. Trump ameamua kuwa kama mbwai basi na iwe mbwai. Vurugu zinaendelea kama moto wa mabua huko Mashariki ya Kati, huku Waisraeli na Wakristo wakimuona Trump kama ni shujaa wao wa karne 21 baada ya kuitambua Jerusalem. Kihistoria unaweza ukaona Wapalestina wana haki na eneo hilo, maana historia inawabeba Wapalestina, lakini historia haina nguvu kuzidi Biblia, na hicho ndicho ambacho wanajivunia Waisraeli. Ndio maana wanavimba na hawataki kuelewa kabisa kuhusu Jerusalem. Neno Jerusalem limetajwa katika Biblia ya Kiyahudi zaidi ya mara 638, kitu ambacho hakipo katika Qur'an tukufu. Waisraeli walikuwepo eneo hilo miaka 3500 iliyopita, kabla hata Yesu Kristo hajafika duniani. Jerusalem imekuwa ni ngome yao muhimu sana. Wayahudi wamekuwepo pale miaka mingi kabla hata dini ya Kiislamu kutambulishwa duniani kote. Jerusalem ilikuwa ni mji wa Waisraeli kabla hata Mtume Muhammad hajazaliwa mwaka 570 AD. Wayahudi walikuwa wanaishi hapo. Dini ya Kiislamu imekuja duniani karne ya 7, yani mwaka 610 mpaka mwaka 618 AD. Inakuwaje sasa Jerusalem kibabe na utawala wa Kirumi, yani Roman Empire, kabla ya kusambaratika karne ya 5 mwaka 410, na wengine wanadai ya kwamba ilisambaratika rasmi mwaka 476 AD, yani karne ya 5. Romania Empire haikuwatambua kabisa Waisraeli na kufutilia mbali taifa hilo ambalo linaitwa Israel. Lakini tambua walikuwa wakiishi hapo tangu zamani, hivyo kupelekea wao kusambaratika maeneo tofauti tofauti duniani. Wanazengo wanasema ya kwamba kama hoja ni dini, sehemu muhimu ya dini ya Kiislamu ni Madina na Maka, ambako alizaliwa Mtume Muhammad, ambapo alizaliwa mwaka 570 na kufa mwaka 632 AD, na siyo Jerusalem. Kulingana na Waarabu wanadai ya kwamba katika Uislamu kuna sehemu kuu tatu takatifu na moja wapo ni Jerusalem. Wapalestina wanaamini kwamba Jerusalem ni sehemu takatifu kwa sababu moja tu, na sababu hii ni kwamba Mtume Muhammad aliwahi kutembelea mashariki mwa Jerusalem, na pale alipotembelea Mtume Muhammad ndipo palipojengwa msikiti mkubwa sana wa Kiislamu, na hapo ndipo wanaamini ni sehemu takatifu. Lakini katika nguzo tano za Kiislamu mojawapo ni kuhiji. Lakini mamilioni ya Waislamu huwa wanaenda kuhiji Maka na Madina, yani Saudi Arabia, na siyo Palestina. Watetezi wa Israeli wanadai ya kwamba umesikia lini Waislamu wameenda kuhiji Jerusalem?
Umeona lini Waislamu wakitembelea Jerusalem? Na ule msikiti umejengwa baada ya dini ya Kiislamu. Lakini Jerusalem ilijengwa miaka 3500 BC iliyopita. Sasa inakuwaje Waislamu waseme lile eneo ni la kwao? Wakristo wanahoji, lakini ushahidi pekee ambao wanatumia Waisraeli ni Biblia. Kwa kiwango kikubwa Biblia sio ushahidi wa kushikika. Huo ni mtazamo kutoka kwa Wakristo. Biblia pamoja na vitabu vya kale vimelisimamia hilo wakati fulani, lakini historia vile vile hazionyeshi moja kwa moja kuwa Wayahudi waliwahi kuishi hapo. The City of David, Jerusalem. Zamani Jerusalem ilijulikana kama ni Yebuse, kabla hata kubadilishwa na utawala wa Mfalme Suleiman na kuita Jerusalem, mji wa milele wa Mungu. Huu mji wa Mungu kulingana na vitabu vitakatifu, mji huu ni mji wa Waisraeli. Mji huu ulikuwepo zaidi ya miaka 3000 iliyopita, japo kuwa Palestina wakidai ni mji wao, kitu ambacho kinapingwa vikali na Israeli pamoja na washirika wake. Mwaka 1967 Israeli ilichukua eneo kubwa la Jerusalem Magharibi katika vita, ambapo mataifa ya Kiarabu 12 walivamia, lakini walishindwa vikali na kuutwaa mji huo, na wamejenga makazi takriban 2000 kwa ajili ya Waisraeli walowezi, yani settlers. Sehemu hiyo inayosemwa kuwa ndiyo ngome ya taifa la Israeli tangu enzi na enzi, na hakuna atakayepinga hilo, na itakuwa hivyo daima kulingana na imani ya Wakristo wengi ulimwenguni. Wamekufa Waarabu wengi mno Jerusalem, na damu itaendelea kumwagika kama Waarabu wasipotumia njia mbadala jinsi ya kudili na mgogoro huo ambao umedumu kwa muda wa miaka 70 sasa, na pia tunategemea miaka 30 ijayo, maana misimamo ya mataifa haya mawili ni mikali mno. Japo Israel anatambuliwa na Umoja wa Kimataifa na Palestina haitambuliki na Umoja wa Kimataifa. Jerusalem ni mji wao wa milele. Donald Trump wala hakukosea kuitambua Jerusalem kama ni mji mkuu wa Wayahudi, bali alikuwa anamaanisha, japo hakujua hatari yake. Papa Francis, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani lenye wafuasi bilioni 1.3, alionekana kutokupenda uamuzi huo punde tu baada ya Marekani kutangaza kuwa taifa la kwanza kuitambua Jerusalem kama ni mji au makao makuu ya Israel. Masaa machache baadaye, waziri mkuu mbishi duniani ambaye ana misimamo migumu sana, Bwana Benjamin Netanyahu, alimpongeza Trump kuwa amefanya tukio la kihistoria na kuyataarifu mataifa mengine kuunga mkono hatua hiyo na wafanye kama alivyofanya Trump. Lakini pia ni kutaarifu tu kwamba tayari Urusi kupitia waziri wake wa mambo ya nje alikuwa ni wa kwanza kuitambua Jerusalem kama makao makuu ya Israel, pamoja na rais wa Jamhuri ya Czech aliunga mkono uamuzi huu wa Marekani. Marekani anacheza na akili za Waarabu na atawavuruga sana, na njia pekee walioona wao ni vita, wakiamini kwamba wanalipiza kisasi. Maana punde tu baada ya tukio hilo kutokea, Muhammad Abbas pamoja na makundi ya kigaidi kama vile Hizbullah na hata kundi la Hamas pia walitangaza kuanzisha kitu kinaitwa Intifada Movement. Lakini bado hii siyo njia sahihi ya kulitatua tatizo, maana wanaokufa na kupata shida ni Waarabu au Wapalestina, maana wao ndiyo wahanga wakubwa sana. Kulingana na kitabu cha Kondoo wa Bwana kinasema kuwa hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Mji huo wa Jerusalem ni mmoja kati ya miji ya kale zaidi ambapo mpaka leo upo. Mji huo uliwahi kuvunjwa na kujengwa tena. Mara ya mwisho ulivunjwa na Roman Empire. Ilikuwa ni mwaka 70 AD. Ni baada ya Jerusalem kuvamiwa na utawala wa Kirumi. Waisraeli tangu zamani hawakupenda kutawaliwa na Warumi, hivyo hawakuheshimu sana utawala wa Kirumi. Na hapo ndipo vita vilipoanza na zaidi ya watu milioni 1.1 Walikufa na wengi wao walikuwa ni Wayahudi. Baada ya vita vile, mji wa Jerusalem ulivunjwa vunjwa vibaya mno, na Waisraeli waliobaki zaidi ya 97,000 walichukuliwa mateka na wengine kupelekwa Misri kama watumwa. Japo hakuna ushahidi unaonyesha kwamba Wayahudi waliwahi kuwa watumwa Misri. Na baada ya Jerusalem kuharibiwa na Ottoman Empire kuanzia karne ya 13, ndiyo mji ambao unaaminika kuwa ndiyo chimbuko la Wakristo, lakini pia ndiyo sehemu takatifu kwa Waislamu. Hapo pia kuna kanisa kubwa na maarufu sana kama St. James, na pia kuna msikiti mkubwa sana hapo Jerusalem maarufu kama Al-Aqsa, na Jerusalem kwa Kiarabu naitwa Al-Qudsi. Wapalestina wanataka sehemu ya Jerusalem iwe ni sehemu ya makao yake makuu, kitu ambacho kinapingwa na Israel, kwani wao wanataka Jerusalem yote hiyo, wakiamini kuwa ni sehemu za mababu zao. Jerusalem imetajwa mara 638 kwenye Biblia ya Wayahudi. Wakristo wanaamini ya kwamba makaburi ya wafalme wa Kiyahudi walizikwa hapo, hivyo hawawezi kuiachia Jerusalem. Wakristo wanaamini pia Yesu alizikwa hapo hapo, mpaka kaburi lake lipo hapo mpaka leo. Hivyo imekuwa ni ngome ya Wakristo kote duniani. Jerusalem ni sehemu ambayo kuna dini tatu, yaani Wakristo, Wayahudi na Waislamu pia. Mtifuano huu ulianza punde tu baada ya kuanzishwa kwa Israel Mei 14 mwaka 1947 mpaka mwaka 1948, ambapo hapo awali walichaguliwa kuja kuishi Uganda ama Ethiopia pamoja na Tanzania, lakini walipinga na kudai ya kwamba wanarudi kwenye ardhi ya mababu zao. Hivyo tuendelee tu kutazama. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na mimi naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.